Watukufu wa Islam, taqabbal Allahu minni wa minkum. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min alfaizin. Watukufu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alipokuwa amekaa pamoja na mama yetu Sayyida Aisha bintu Abi Bakr, Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiqatu bintu Siddiq, wamekaa kikao cha mume na mke, majlisu zawj amama zawja au majlisu zawja amama zawj. Kuna kikao cha mwalimu na mwanafunzi wake, majlisu almuaddab amama almuaddib. Vipi mwanafunzi anakaa mbele ya mwalimu wake? Naam, kama alivyokuja Jibril akakaa na Bwana Mtume Muhammad, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Kuna vikao mbalimbali, naam, na kuna vikao vya mke na mume. Unaweza kuiona ile body language wakati mume amekaa na mke wake. Hawakai tanafur, maana lazima wakae karibu, mili yao iwe inagusana, nyuso zao zinakuwa na furaha na lugha zao zinatia bashasha na ni tamu. Kila mmoja anakuwa interested kumsikiliza mwenzake. Very interesting unapoona mume na mke wanazungumza, hawakunji sura, hawakasiriki, wanafurahi. Yani na kuvutia ile picha ya kukuonyesha Sayyiduna Muhammad vipi alikuwa amekaa na mama yetu sisi Bibi Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq, ambaye tumesimuliwa katika vitabu vya historia na watoto wake. Yani Bibi Aisha hakuzaa taban, lakini alikuwa akiitwa Ummu Abdillah, hakuwahi kuzaa mtoto na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Bibi Aisha, Bwana Mtume alipokufa yeye alikuwa na umri chini ya miaka 20. Kwa maana hiyo utaweza kuona alikuwa bado pia mdogo, kwa sababu Mtume alimuoa akiwa mdogo, na Mtume alipokufa bado hajafikisha umri, hajapita miaka 20. Yeye na Bibi Fatima walikuwa kidogo ni marika, bali alikuwa mkubwa zaidi Bibi Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kufa Mtume, taban wake za Mtume hawaolewi, kwa sababu hakuna mtu anaweza kumuoa mamake. Naam, kwa sababu mke wa Mtume ni Ummul Mu'minin. Kwa hiyo aliishi umri mrefu sana mpaka akashuhudia khilafa za Abu Bakri, khilafa ya Umar, khilafa ya Uthman. Bibi Aisha alikuwa mkubwa, alikuwa na umri mpaka akashuhudia khilafa ya Sayyidina Ali. Ina maana katika ukhalifa huo wa Sayyidina Ali, Bibi Aisha bado alikuwepo, wakati Sayyidina Abu Bakar miaka 10, Miaka miwili afwan ya ukhalifa wake, miaka miwili na kidogo. Sayyidina Umar miaka 10 na zaidi, Sayyidina Uthman miaka 10 na zaidi, Sayyidina Ali naye zogo lile lote liloendelea pale na Bibi Aisha alikuwepo. Kwa hiyo umru madida. Bibi Aisha alimwambia Mtume Rasulullah, na hii inaitwa ni hadithi, anasema walitokea wanawake kuhadithia sifa za waume zao waliowaoa, bali waliitana hasa wakasema, njoni leo tunataka tuzungumze mambo ya nyumbani na tuyaweke hadharani. Wakaitana tena wakaambizana, wakala viapo kwamba asifiche yeyote katika mambo ya kwake nyumbani. Kulikuwa kuna kazi kubwa, mambo yaliyofichikana kule yaleta kuletwa hadharani yawe wazi. Kila mmoja akala kiapo kwamba hatoficha mambo ya nyumbani kwake, atasema wazi mumewe ni nani, alikuwaje, anaishi vipi, yeye na mumewe ndoa yao iko vipi. Sayyida Aisha anamsimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii inaonyesha unatakiwa umsikilize mkeo akikutolea hadithi, unatakiwa umpe nafasi na yeye ya kuzungumza, kwa sababu kuna baadhi yetu tunaona wanawake kama hawafai hata kusikilizwa, kwamba ana rai zake anataka kukupa, una crush, una punch, unazidengua tu, huyu ataniambia nini mimi, kazi yake kukoroga maharagwe. Hapana, mpe nafasi, msikilize, anaweza kukupa faida kubwa. Na hii inaonyesha wazi mafundisho ya Mtume kwetu sisi waume. Tuwe na wakati wa kuwasikiliza wake zetu. Kama nataka kuhadithia, nataka kusema kitu, mpe nafasi, atajihisi confidence yake itakuwa kubwa kwako. Kwa hiyo Mtume swalla sallam kwa anazungumza na Bibi Aisha kuhusu hadithi hii, wao wanazungumza, wanaelezeana. Hawa wanawake walikuwa 11, wote kila mmoja anaweka hadharani mambo ya nyumbani kwake. Bila shaka tukihadithia wote 11 itakuwa tutachukua muda mrefu sana, lakini tuchukue wawili watatu, huenda tukapata faida katika hadithi hii ya Abu Zara. Msalieni Mtume kabla hatujazungumza, kwa sababu alhadithu tawil, hadithi ndefu na ndani yake kuna mafunzo baina zawjain. Sayyida Aisha na Mtume wamekaa wanazungumza, anasema mwanamke wa kwanza akatoa sifa za mumewe, wenzake wanasikiliza. Alosema mume wangu mvivu sana, alosema mume wangu anapiga sana, alosema mume wangu bakhili sana. Maana kila mmoja aliyatoa hadharani mambo ya nyumbani, na hatusemi kwamba hizi ni tabia nzuri, maana siku za hivi sasa imekuwa mambo ya nyumbani wanawake wanayatoa nje. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema katika hadithi, akasema asharra nnasi manzilatan yawma alqiyama, watu watakaokuwa katika daraja ya chini kabisa katika moto wa Jahannam, au dhalili kabisa, watakaoteswa na Allah, watu shari waovu mno kuliko wote. Asharra, hii ni mubalagha. Asharra sio sharra nnas, asharra nnas yawma alqiyama arrajulu yufdi ila almar'a au almar'atu tufdi ila arrajul thumma yanshuru kullu minhuma sirra al-akhar, ni mwanamme mwenye kumwingilia mke au mke mwenye kumwingilia mume, kisha kila mmoja anakwenda upande wake, mashariki wa mashariki, magharibi wa magharibi, anakwenda kueleza zile siri walizokuwa wakifanya jana. Unaweza kuona kundi la wanawake wamekaa, kila mmoja anahadithia, mume wangu ananigusa hivi, mume wangu ananiambia vile, mimi huwa navaa nguo hizi wakati usiku, mimi navaa hiki, mimi navaa kile. Inakuwa maelezo baada ya habari. Waliyadhu billahi min dhalik. Na wanaume vile vile, nao wanakaa wanahadithia mambo ya wake zao nyumbani.
Mke wangu usiku anavaa hivi, akilala analala vile, akifanya anafanya hivi na hivi na vile, hadharani. Sasa wale wanawake wenzi wao ambao hawana waume pale wanaanza kufikiria, hey, na sisi tutabahatika lini? Na sisi itakuwaje? Na mara nyingine mtu anamsema mume wake kwa mwanamke alikuwa hana mume, matokeo yake yule mwanamke anamtafuta sasa, na vile vile na kinyume chake. Hizi ni tabia chafu ambazo Mtume anasema asharra nnasi manzilatan yauma alqiyama. Na Mtume alishabihisha akasema, mtu mwenye kutoa siri za nyumbani kwake, mathaluhu kamathali shaitanin yati shaitanan fi tariqi wannasu yandhurun, ni kama shetani anamwingilia shetani barabarani na watu wanaona, wanatizama. Shay'un ajib, shay'un gharib, balaa kubwa. Kwa hiyo hawa walikuwa wanahadithia habari za majumbani kwao. Mmoja akasema, msikilize huyu, msikilize, na kama kuna sifa hiyo katika mwili wako ni nzuri, iendeleze, kwa sababu wanawake wanapenda sifa hizo. Anasema, zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahid. Alikuwa akizungumza kishairi kisanii. Allah, walikuwa mafasaha hawa mpaka wanawake zao. Anasema zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahid. Mume wangu akiingia asid ubadilika, fahid ubadilika akawa mpole kama vile fahad. Fahad ni katika aina ya wanyama hawa chui, aina ya fahad, kuna namir. Basi aina ya wanyama wale wanakuwa wapole. Sasa hii ni tashbih. Unajua lugha ya Kiarabu akitaka kukupa sifa ya mtu akikushabihishia kitu, basi inakuwa ni ufasaha zaidi. Ukisema mathalan sadiqi kalhirba, rafiki yangu ni kama kinyonga. Unaonaje unaposifiwa hivyo? Rafiki yangu ni kama kinyonga, ni fasaha zaidi kuliko kusema huyu ni kigeugeu. Lakini kusema rafiki yangu ni kama kinyonga, hali yake mara anakuwa kijani kibichi, mara anakuwa buluu, mara anakuwa mwekundu, mara anakuwa mweupe. Ndio Imam Shafi aliwahi kusema kama swini nafs wahmilha ala ma yazinuha falqawlu minka jamilu. Swini nafsa wahmilha ala ma yazinuha falqawlu minka jamilu wala turiyanna nnasa illa tajammulan naba bika wa in jafaka khalilu wa in daqa alayka rizqu lyawmi fasbir ila ghadin asa nakabatu ddahri anka tazulu wala khayra fi wuddi mri'in mutalawwinin idha ma rrihu malat mala haythu tamilu wama akthara alikhwana hina ta'udduhum walakinnahum inda an-naibati qalilu. Imam Shafi anasema izuie nafsi yako, suni nafsi, wahmilha ala ma yazinuha, tena ichukue nafsi ifanye vitu ambavyo vitaitukuza, ilazimishe kufanya mambo makarim, aqimi salah, zaka, siyam Ramadan, khair, jiepushe na maasi. Ihmilha ala ma yazinuha falqawlu minka jamilu, kila kauli itakuwa nzuri kwako. Wala turiyanna an-nafs wala turiyanna an-nasa illa tajammulan, usiwaonyeshe watu isipokuwa mazuri, usiwafanyie watu isipokuwa mazuri. Tajammulan nabat bika wa in jafaka khalilu, hata kama wengine watakukosea wewe wafanyie mazuri, wao wanakufanyia mabaya wewe watendee mazuri, wao wanakusema wewe waseme vizuri, wewe watekelezee kila kilichokuwa kizuri katika hii dunia. Anasema wa in jafaka khalil, hata kama ni rafiki yako wa karibu amekukata, we muunge. Kisha anasemaje? Anasema wala khaira fi wuddi mri'in mutalawwinin, Hakuna kheri kwa mtu mwenye kupenda lakini ni kigeugeu mapenzi yake, kama vile kinyonga. Sasa hivi anakuwa hivi, manake ukimpa ndo anakupenda, ukimnyima anakuchukia, ukifanyaje inakuwa yatahawalu kalhirba. Kisha anauliza mwisho wa beti, Imam Shafi anasema marafiki ni wengi sana ukiwahesabu, huyu rafiki yangu, yule rafiki yangu, lakini anasema wakati wa shida wanajichuja, lakinnahum inda naibati qalilu, wakati wa matatizo unapata wawili watatu, maalfu wote wanasema mi rafiki yako, lakini sio kwa hayo, anakukimbia. Na zauji idha dakhala fahid, mume wangu jamani, wenzako wanasikiliza, hey, akiingia ni kama mfano wa chui, mpole, ni mpole kwa mke. Na chui ana sifa hizi, alhaya, kwanza ana sifa ya haya chui, walin ana sifa ya upole, wanaumu kathira, na anapenda kulala sana. Kwa hiyo alisema mume wangu akija mpole na akilala huyo haamki, anapenda sana kulala. Nasema lakini idha kharaja asid, akitoka huko nje kama simba, fahida, alafu hapa asida, mkali kama simba. Sasa lakini ukali wake huko huko nje nje, atakapoingia hapa ndani hana ukali tena. Ukali wake wapi? Akiwa nje. Na hizi ni tabia nzuri, alikuwa anamsifu mumewe kwa tabia nzuri anazozipenda na ukarimu. Mpole nyumbani kwake, mpole na watoto wake, mpole na familia yake, hayiyun maa ailati, tena mwingi wa haya. Haya ndugu zangu ni tabia njema. Qur'ani iliposifu mambo ya haya ilimsifu mwanamke katika sura, katika Qur'ani Allah anasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Kwa hiyo haya ni katika akhlaq, fadila karima. Tena idha kharaja asid, kukiwa na vita, akiwa na watu huko, ukali wake wote kama simba, lakini huko huko akija hapa amepoa. Maana mkarimu na watu wake, hawi mkali nyumbani kwake kama simba. Mke anapata nafasi ya kumhawir, kumnakish, yani kuzungumza naye, kumuuliza, kumjadili, kumkosoa kwa njia ya kheri. Naam, kwa njia ya kheri. Sisi wanaume tunaona uume wetu, yani ujana dume wetu, naam, tunaona kwamba ni kwa sababu ujana dume tuliopewa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo mwanamke hayuko sawa kwa njia yoyote, hata katika mazungumzo. Mwanamke hatokuwa sawa yoyote hata katika idea, hawezi kukupa mawazo yoyote. Tunakosea. Kuna wanawake wengine wana akili kuliko wanaume. Na hata mmoja aliulizwa, ulifikafikaje hapa? Akasema alfadlu kullu alfadli yaudu ila zawjati, fadla zote baada ya Allah taban zinarudi kwa mke wangu. Yani mimi nilifikafika hapa kwa msaada wake, pita hapa, fanya hivi, usifanye hivi. Wanawake ndio waongozi. Naam, waraa kulli rajulin adhim imraa, nyuma ya kila mtu alofaulu kuna mwanamke. Na ukiona mfano huu ukiutabiki kwa Mtume Muhammad utauona, kwa sababu Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha ndio mamba ya success kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, anasema Bibi Aisha, nilipokuwa namuonea wivu akimtajataja Khadija, nikamwambia Muhammad, Mungu amekupa mtoto mzuri kama mimi, Aisha bikra. Tena Khadija ulimuoa akiwa mzee miaka 40. Tena Thaib ameshaolewa na wanaume wengine wawili. Tena ameshakuwa midomo yake pia meno hamna tena. Yani ni wivu tu wa kina mama huo. Haikuwa kwamba kweli eti Bi Khadija alikuwa hana meno, sio sahihi. Lakini nasema humru shafatain ni wivu, na Mtume alimvumilia kwa wivu wake, alivumilia. Akasema Mungu amekubadilishia Msichana mwingine mrembo kama mimi, tena wewe una nafasi ya kumtaja taja Khadija. Mtume alisemaje? Wallahi hajanibadilishia Mungu mzuri zaidi ya Khadija. Kisha akahesabu mambo yake, anasema laqad a'tatni ma laha yawma haramani nnas, laqad amanat bi yawma kafarani nnas, laqad a'tani Allahu minha auladan. Khadija, wakati siku watu waliponikata yeye aliniunga, watu waliponikataa yeye alinikubali, watu waliponinyima hela zao yeye alinipa za kwake, watu walipokuwa wananikufuru yeye aliniamini. Khadija amenipa watoto, nimepata watoto mimi kutoka kwake wote sita, mmoja tu amezaliwa na Maria al-Qibtiyya, wote wamepata kwa Khadija bintu Khuwailid, na aliishi naye maisha ambayo ni maisha mazuri, Mtume mwenyewe akisifu haya. Na sio kwamba alikuwa ameshakufa hapo anamzungumzia habari hizo, ameshakufa zamani. Hata Mtume alipokwenda zake Makka kurudi tena, yani Makka, alifukuzwa Makka akaenda Madina, akarudi tena Makka wakati wa Fathi. Siku ya Fathi kila mtu anarudi nyumbani, maana ukirudi nyumbani unajua nyumba yangu iko hapa, nyumba yangu iko hapa, nyumba yangu iko hapa, mtu anarudi kwake. Lakini waliondoka vibaya vibaya, nyumba zao zikachukuliwa. Atarudi wapi? Hakuna mali, hakuna maalim, kila kitu wamechukua watu. Watu waliporudi majumbani kwao wanajua Mtume atarudi, lakini nyumba yake ilikuwa hapa, hakuna tena, makafiri wamechukua kila kitu. Atashukia wapi Mtume? Wakamuuliza, ya Rasulullah, aina tanzil, unashuka wapi? Utashukia nyumba gani? Utalala wapi? Mtume aliwaambia, idribu li khaymata amama qabri Khadija, nijengeni hema mbele ya kaburi ya Khadija. Mpaka amekufa Khadija bado anamtaja Rasulullah, kwa sababu alikuwa almar'atu salihah. Mpaka amekufa anasema yuko mbele ya kaburi yake, anairudisha nyuma CD au kaseti ya maisha yake, anapata kuona Aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghiya. Huyo ni Khadija, na hayo ndio maisha ya mke na mume. Kwa ajili hiyo basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anapewa hizi hadithi na haya mambo ili iwe ni mafundisho kwetu sisi. Zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahid. Jambo la tatu, sifa nyingine ya tatu aliyokuwa nayo huyu, haulizi alichoahidi, yani haulizi alichoacha, haulizi pesa alizoacha, umetumia kiasi gani, imebaki kiasi gani. Yani kuonyesha kwamba ni mkarimu. Akinipa pesa mume wangu anambia keep change, ndio mkarimu, la yasalu amma ahid. Kwa nini nasema naam? Kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wakienda marikiti, hata wale samaki anawahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaenda kupika wale wako apungue mmoja hapo. Wewe maluni, mbona uendi kupika mwenyewe basi? Nampa mtu challenge moja tu angalau leo aende nyumbani ampe ruhusa mke wake, amwambie mke wake nenda nyumbani kapumzike kidogo, wiki moja nakupa, niachie mimi nikae peke yangu na watoto niachie mimi, iwe mimi ndo nawakogesha, nafua nguo zao, nafanyaje, we nenda kapumzike, mke wangu kapumzike. Alafu utizame zile shida unazozipata pale. Mtoto huyu kenda chooni anakuambia baba njoni nawishe, huyu mwingine kafanyaje, huyu mwingine kafanyaje, kufua uwafulie wewe, kupika uwapikie wewe. Haifiki wiki, siku moja tutamwambia rudi, nimetubu. Lakini anafanya haya yote kwa mapenzi na humthamini. Hakuna thamani, hakuna thamani. Basi wanaume wengine wanahesabu kitoweo, bali wengine hukata kata vipande vya nyama akahesabu ndani ya sufuria, anambia ole wako kipungue kimoja hapo. Na akija kabla ya kula anahesabu kwanza, angalie kwa hakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Anavimba mashavu kama kuna mgeni kwa sababu ya uroho. Allahu akbar. Ndio tabia za baadhi ya watu. Naam, dunia hii wapo watu aina mbalimbali kama madini. Basi huyu binti, huyu bibi anasema mume wangu haulizi, akiniachia kwa ukarimu wake haulizi.
Mbona juzi nilikupa pesa kadhaa, umetumia vipi? Nataka kila single penny ambalo lilitumia pale nipate kujua shilingi moja imetumika tumika vipi, imeenda enda vipi. Yani ni dalili ya ukarimu wake. La yasal, la yasal amma ahid, haulizi kilichobaki. Na nikimwambia na kwa mpole kwamba ni moja katika akhlaq nzuri, isipokuwa isiwe na ifrat. Maana kullu shay'in idha inqalaba ala haddihi inqalaba ala dhiddi. Kullu shay'in idha balagha ala haddi, kila kitu kikifika mahala pake kikichupa mipaka, tajawaza alhaddi, yani kila kitu kikichupa mipaka inqalaba ala dhiddi, huwa kinakuwa sasa ni sumu. Too much of something is poisonous. Kitu kikizidi sana, usiwe manake nini sana kiasi hicho, lakini pia usiwe bakhili sana kiasi hicho. Na Mtume saa salam alishtakiwa siku moja na mwanamke fulani, mkewe Abu Sufyan. Abu Sufyan katika watu maarufu kwa ubakhili kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu. Sasa mkewe alikuja kushtaki, akamwambia ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahih la yu'tini min malihi ma yakfini. Ya Rasulullah, huyu sahibi yako Abu Sufyan huyu ni mtu bakhili, hanipi kinachonitosha katika mali, angalau nikatumia nyumbani pale pale nyumbani tu masarifu ya nyumbani, basi hanigawii kinachotosha. Tizama hiyo. Na hawa walikuwepo wakati huo katika karnu dhahabi, walikuwepo na mtume huko. Mtume alitoa solution gani? Akamwambia yule mwanamke, kama hali yake ni hiyo, khudhi ma yakfiki anti wa waladiki, ukiziona mahala popote katika joho lake, koti lake, chukua zitakazokutosha we na watoto wako. Maadamu ye hakupi, chukua. Lakini katumia neno gani? Bil ma'ruf, chukua kwa wema. Maana mume anamwachia mkewe leo shilingi 1500, anambia nikija nikute futari hapo. Sasa yeye atasarifu vipi apike? Sasa mke akizunguka zunguka, akiona koti limewekwa pale, akitizama ndani kuna 2000 nyingine, azichukue azitumie kwa watoto wake. Na hii sio green light ya kuibiana huko. Wasiseme kwamba he, kumbe mtume alisema hivi, sasa ikawa mtu anafanya fujo. Hapana, haya ni masala hasa kwa watu hasa. Sio kila mwanamume bakhili nyumbani kwake, bali wanawake wengine hawatosheki. Naam, wanapewa kinachotosha, lakini hana kabisa roho ya kukinai, anataka zaidi na zaidi. Huyu akiiba au akichukua kitu kutoka mumewe na hakuomba ruksa na amepewa kinachotosha, itakuwa sio lengo hilo la hadithi. Hadithi Bwana Mtume sala salam alimhurumia mwanamke ambaye hapewi kweli na watoto wake kinachotosha, akampa ruksa, akamwambia chukua, lakini chukua bil ma'ruf. Mahala hapa unaona hapa itatosha 10,000, chukua 10,000 tu, usiongeze. Hapa itatosha 5,000, chukua ile ile, bil ma'ruf, ndo maana yake hiyo, isichupe mpaka. Angalia dini yetu ilivyokuwa safi. Na akifanya vile bila ya ruksa yake haambiwi kwamba ameiba, wala hatuambiwi kwamba amepata dhambi, kwa sababu ile ni haki yake na watoto pale nyumbani. Naam. Mwingine akasema zauji al-ashannaqu in antiq utallaqu wa in asmut uallaqu. Naye akatumia lugha ya kimashairi ya nathr. Angalia hizi qawafi, herufi za mwisho mwisho zinakwenda kimizani. Zauji al-ashannaqu, yani mume wangu. Ashannaq wanasema ni mtu alokuwa amechupa katika urefu wake. Kuna urefu wa kawaida, kuna urefu wa ziada, na kuna ufupi wa kawaida, na kuna ufupi wa ziada. Sasa anamsifu, anatoa wasfu wa mumewe kwamba ni mrefu kupindukia. Zauji al-ashannaqu. Tena wanasema ashannaq na imeandamana na akhlaqi zake zote sio nzuri, mbaya wa tabia ashannaq. Anasema in antiq utallaqu, nikiyazungumza haya Nayoyazungumza atakapoyasikia huko, na hakika nitatwangwa talaka, atanitwanga talaka. Nao akisikia ninamzungumza mahala popote, na akisikia kwamba habari hizi nimesema, utallaq, nitapigwa talaka. Wa in askut uallaq, na hata nikinyamaza sisemi kitu, basi nitakuwa muallaq, yani nitatelekezwa. Muallaq ni yule ambaye ananing'inia, hayuko mbinguni wala hayuko ardhini. Sasa ukisikia mwanamke muallaq ni yule aliyotelekezwa, la hiya mutazawija wala hiya mutallaqa, kuolewa hajui kama ana mume wala kuachwa hajapewa talaka. Wapo wanawake aina hiyo. Na kwa sababu gani? Mume kumtaka yule mke hamtaki, na kumwacha akachukuliwe na wengine pia hataki, ndio anakuwa nani? Muallaq. La hiya mutallaqa wala hiya mutazawija, kuolewa hajaolewa na kuachwa hajaachwa. Maana yake ulama ulfiqh wanasema la yuriduha wala yuridu rahmatallahi tanzilu alaiha, yeye hamtaki na hataki rehema ya Mungu imshukie. Wapo watu aina hiyo. Basi anasema zauji la ashannaqu in antiq utallaqu wa in askut uallaqu, mume wangu mimi ni ashannaq, tabia chafu mwenyewe, mandhari yake ni mtu ananitishia, alafu nikisema ataniacha na nikikaa kimya ndo nimetelekezwa. Kama tupo tuliokuwa na akhlaq kama hizo tuache. Wa mwisho watatu, nasema tunachukua watatu tu, wengine tukipata fursa tutawaeleza siku nyingine walivyokuwa naelezea nukta. Wa mwisho yeye wa 11, huyu ndo wa mwisho kabisa, alizungumza akasema, zauji Abu Zarah, mume wangu anaitwa Abu Zarah. Wama Abu Zarah, kuna nini kwa Abu Zarah? Sifa zake ni zipi? Ni nani huyo Abu Zarah? Anasema anasa bihuliyi udhunayya, Abu Zarah huyo mume wangu alivyonipamba masikio mnavyoniona yamepambika, hii ni kazi yake yeye. Mwili wangu mnavyouona, mapambo yote miguuni na mikono na nywele zangu na mavazi yangu, hayupo aliyenipamba. Aliyenipamba ni mume wangu. Anasa bihuliyi udhunayya, kisha sema wamalaa adudi wamalaa bishahmi adudayya, hivi mnavyoniona nimejaa nimejaza ni kwa sababu yeye ananinunulia vinono vinono, mimi nakula mataba, kila kilichokuwa kizuri ni kazi yake yeye. Ya salam, anawaeleza wenzake mambo yaliokuwa ghali mume anavyomfanyia mke wake. Na mimi nakuombeni ndugu zangu Waislamu, kitu ghali kuliko vyote katika maisha yako baada ya Allah na mtume na wazazi wako ni mke wako. Ana hisa kubwa sana. Inasikitisha kuona kwamba mke anapata shida, tabu, lakini mtu ana hawara, anafaidi maisha ya mume yule. Hawara yule ana kila facility anazohitaji mke, lakini hakupewa mke, amepewa mwanamke yule. Hata wakati wa Ramadhani, hata wakati wa sikukuu, hata wakati wa kheri zote anamiminiwa yeye. Yule mama watoto wako anakaa na tabu na shida, anapata maumivu. Hiyo sio haki. Almar'atu qilada, ulama wanasema mwanamke ni mkufu, ni kidani. Mmoja wenu atafute kidani kizuri cha kuvaa. Na ina maana kwamba wanaume wanavaa vidani. Hii ni tashbih kuonyesha ni kiungo muhimu sana, kinakupamba wewe, kinakufanya unakuwa mzuri. Basi tafuta kilichokuwa kizuri katika wanawake na katika wanaume vile vile. Basi anasema zauji Abu Zar, mume wangu anaitwa Abu Zar. Wama Abu Zar, kuna nini kwa Abu Zar? Sifa gani? Anasema anasa bi udhunayya bihuliyi, masikio yangu ameyapamba, mikono imepambwa, miguu imepambwa, Mwili wangu nimejaa, nakula vizuri, nastarehe vizuri. Malaa adudayya bishahmi au malaa bishahmi adudayya. Akamalizia akaendelea anasema wabajjahani fabajihat nafsi. Wabajjahani, yani wametumia lugha nzito, hata mandhari yenyewe ya lugha hizo ni zile lugha za kizamani zilizokuwa zina ufasaha mkubwa. So wabajjahani, akanifurahisha, akikusudia kwamba furaha zinaenea pale nyumbani wakati wote. Anasema zauji Abu Zar. Wama Abu Zar, Abu Zar ana nini? Amenipamba, amenilisha, amenivisha, amenistarehesha, amenipa furaha. Lakini anasemaje huyu mwanamke? Akaendelea kusifu mpaka akamsifu mkwa wake, yani mkwewe, mama wa mumewe, akisema Ummu Abi Zar. Akamsifu na yeye namna anavyokaa naye vizuri, kuonesha huyu mwanamke alikuwa anampenda sana mumewe. Kisha akamsifu na binti wa Abu Zar, bintu Abi Zar, akamsifu mpaka na medi, mfanyakazi, jariyatu Abi Zar, kwamba ni mwaminifu, hatoi siri. Maana kuna wafanyakazi wengine likitokea jambo nyumbani lisubiri marikiti, ukiuliza nani aliwapeleka haya, kumbe mfanyakazi wako wa nyumbani. Wana hatari. Sasa mpaka kuanzia mume, mama mkwe, mpaka binti, mpaka mfanyakazi wa Abu Zar, huyu mama anamsifu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohadithiwa hii hadithi alifurahi sana. Lakini huyu Ummu Zari ya mwisho akasemaje? Siku moja mume wangu ametoka mughadhiban, amekasirika, amehamaki na mimi. Na hasira, ukikasirika nyumbani hakikisha unakasirika peke yako, msije mkakasirika nyote wawili kwa pamoja. Kuna mambo unaweza kukasirika na binadamu, lakini msifikie wakati mkakasirika nyote kwa pamoja. Kila mmoja amekasirika kwa vyake. Huyu kaka mwanzo wa kitanda, yule mwingine kakaa mwisho kule, yule anatizama mashariki, yule anatizama magharibi. Hakuna muulizaye mtu, hapana. Mmoja akikasirika, mmoja awe ni mwenye kumplizi mwenzake arudi katika hali yake ya kawaida. Mwingine namna hiyo, tafuta njia nzuri. Sasa sema alitoka mume wangu ameghadhibika, amekasirika huko, akapata mke mwingine akaoa, mie akaniacha. Huyu Ummu Zari alikuja kuachwa na huyu mumewe, fatallaqani, akanipa talaka. Na talaka ni shay'un rahib, na talaka ni kitu kikubwa, na usione mwanamke anaombaomba kila mara, nipe talaka, utanipa talaka yangu. Akipewa hapo anakuwa kama mwenda wazimu. We nini, si uliomba talaka mwenyewe? Talaq shabahuha rahib. Hata Mwenyezi Mungu hakupenda katika Qur'ani kutaja neno talaka mara kwa mara. Solution ya mwisho ile, ukiambiwa sema na mke wako, mpe mawaidha, muhame kitandani, mpige kidogo pigo ambalo haliumizi, lete watu wake na wako, yani zile marahil za alipo mwisho Mwenyezi Mungu akasema wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati, ikiwa watafarikiana. Hakutaka kusema wa in yatatallaqa, hakutaka kusema kilima cha talaka kwa sababu shabahuha rahib, shabahuha rahib. Kwa ajili hiyo wasema akaniacha mie, baada ya nikaenda nikaolewa na mume mwingine. Umu Zar'i akaenda akaolewa na mume mwingine. Anasema huyu mume mwingine naye alinipa mapenzi makubwa, akanipa mali yake, anaonyesha naye alikuwa na uwezo, akanipa kila kitu, lakini anasema wallahi lau angenipa mali yake yote haitofikia hata kijiko, chombo kidogo alichokuwa ananipa Abu Zar. Yani bado mapenzi yake yako wapi? Kwa mume wa kwanza, yako kule, kwa sababu yule alikuwa kuna baadhi ya mambo ya extra anayafanya. Sasa tizama, mwanamke anapokuwa ameolewa na mume mwingine zamani, alafu ukaja ukamuoa wewe, alafu ukashindwa kufikia level ya yule mume wa kwanza, inakuwa tabu, inakuwa tabu sana. Maana yeye kama alikuwa akipewa 250,000, wewe unampa 40,000, inakuwa mashaka makubwa. Anatamani kurudi kule akapate pesa nyingi na mengine mengi. Lakini kitu cha msingi nimesema sio pesa, sio mali, sio majumba, sio kitu cha msingi, ni hanani, Alhubbu walhanan, mapenzi na utulivu. Naam, lakini anapokuwa analalamika siku zote na kushabihisha na mumewe wa mwanzo, mie fulani alikuwa hanifanyii hivyo, nimekuwaje wewe unanifanyia mambo kama haya? Wapo wanawake aina hiyo, na wametajwa katika vitabu vya fiqh. Kuna wanawake zaidi ya 10 wametajwa. Al-ahira, mwanamke aina hiyo usije ukamuoa. Al-ahira, al-ahira ni mwanamke gani? Anasema akisikia vidole hivi vinalia anajua anaitwa yeye. Yani la taruddu yada lamis, haurudishi mkono atakayemkamata. Mtu akimkamata hapa tu anamwambia njoo hapa mbele basi nikuone, twende. La taruddu yada lamis, al-ahira. Al-mukhtalia, sifa ya huyo al-mukhtalia. Mukhtalia ni mwanamke gani? Maanake kila mara anataka kujiengua, anakuambia wewe ulinioa, lakini naweza kukurudishia mahari yako yote, nataka talaka yangu mimi. Unaringa na hizo 500,000 zako ulizotoa, nitakurudishia mwenyewe, nitakulipa pesa zako, niache mimi. Ndio nani anaitwa al-mukhtalia, mwenye kujingoa kila siku na anataka kujiengua, anajivua gamba. La haula wala quwwata illa billah. Al-mukhtalia, mwenye kujiengua. Kisha mwingine anaitwa nani? Annashiz. Annashiz ni yule ambaye hasikilizi amri ya mumewe batatan. Usitoke, nakwambia ndo wa kwanza nitakayetoka. Usifanye, usema nitafanya. Nashiz hana taa ya mume. Nashiz, maisha kama hayo inakuwa ni jahannam katika nyumba. Anasema mwingine anaitwa nani? Albarraq. Albarraq ni mwanamke mrembo ambaye anashughulika na uso wake tu kila wakati, 24 hours. Anaenda kununua manukato haya, mafuta haya, krimu ile. Hakuna krimu mpya iliyotoka katika mtaa ila anaijua. Anajichubua kama uso wake hajaridhika nao, anatafuta mikorogo, uzuri anautafuta kwenye makopo. Akikaa kwenye kioo habanduki. Pengine mume ana njaa, ataambia akapike mwenyewe. Kwa sababu gani? Akitoka uso unamemetuka, unang'ara. Ndio anaitwa nani? Albarraq. Maanake anang'ara, lakini hana shughuli nyingine ya kushughulika, anashughulikia fesi yake tu. Mwingine wanamuita al-annana. Al-annana ni mwanamke ambaye kila wakati anaumwa. Ukigonga mlango, leo kiuno kinauma, leo kichwa kinauma, leo jicho linauma. Mwaka mzima kataja maradhi mara hazihesabiki. Na mara nyingi ukisikia hivyo, basi ndo mwanamke mvivu alivyo, hapiki, na mara nyingine hata mwenyewe kukoga ni taabu, hakogi. Inakuwa anaitwa nani? Nani anaitwa tumesema? Al-annana kwa alif. Al-annana, al-annana kathiratul anin, yani kila saa anaugua, anaugua kila mara anaumwa yeye. Basi njoo mke wangu tulale. Leo usiniguse, leo naumwa. Leo kila siku anaumwa. Na mwingine anaitwa Alhanana. Huyu kwa he. Alhanana ni yule ambaye sasa anakutajia historia yake na mumewe wa zamani. Mie fulani mie ilikuwa akitoka akirudi laki, akienda zawadi chemkem, akienda kadha, anakutajia, maana akakuona wewe hufanyi. Sasa na wewe kama martaba yako sio ile, ndio maskini unatoka. Oh, na mimi leo itabidi nipeleke laki nipate kusifiwa, na mimi itabidi nipeleke hiki, na mimi na wewe pengine huna uwezo, na uwezo unatofautiana. Alhanana hiya allati tahinnu ila zawjiha alawwal, ni yule ambaye bado anamtaja taja mumewe wa zamani, basi isirudi huko. Alhanana, alanana. Alafu kuna almannana. Almannana ni mwanamke ambaye msimbulifu, na hawa ni wale wana pesa, wana kazi, wana pesa nzuri. Sasa mara nyingine wanawaendesha wao wanaume. Sasa kitu kidogo tu ukimkera, kwamba wewe mwenyewe nakulisha mie, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye shughuli yangu, toka kwenye business yangu, niachie ufunguo wangu.
Manake yeye ndo uwezo wote anao yeye. Almannana, mwanamume huyu hana shukrani, kumlisha namlisha mie, kila kitu namvisha mie, nikufanye nini? Bora nikuache mie basi, kwa sababu talaka mimi ndo mwenye kuandika. We mwanamume wewe, ningekulisha mie. Almannana. Maisha ya mke na mume ni kushirikiana, kushirikiana. Kama wewe mwenzako hana uwezo, msaidie, mstiri wewe, na Mwenyezi Mungu anakustiri siku ya Kiyama. Mtume anasema man satara akhahu musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu, Mungu atamstiri na yeye kesho akhira. Kwa hiyo al-annana walhanana walmannana. Mwingine anaitwa alhaddaqa. Alhaddaqa ni yule ambaye akikiona kitu anakitaka, huyo usipite naye madukani, tena maduka makubwa makubwa ya masonara yakimbie. Sasa mwaka mmoja tulikwenda haji, basi haji mmoja, unajua haji kuna maduka mengi pale Madina, maduka ya dhahabu yamejaa. Akamwambia hapa simleti mke wangu na sipiti naye kabisa, natafuta njia ya kupita huko, kwa sababu anajua akipita pale mambo yameharibika. Kwa sababu nani? Alhaddaqa, akikiona kitu anakitaka. Na mara nyingine aljuyubu min alfulusi khawiya wama adraka ma hiya narun hamia, hakuna kitu. Sasa atakupeleka mahala pabaya. Alhaddaqa. Alafu mwingine anaitwa ashaddaqa. Ashaddaqa, ashaddaqa ni yule ambaye akisema anasema kwa mapozi, domo linajaa wakati hakuna kitu ndani ya mdomo. Mdomo anabebedua, anapeleka juu na chini, huyo anaitwa nani? Ashaddaqa. Hawa wote ni wanawake wapo, na pia wanaume. Juzi alikuja mama mmoja ofisini kwangu akasema, sisi kila keseti yako tunayosikia unawasema wanawake tu, unawasema wanawake tu. Ina maana hakuna mawaidha ya wanaume wanaokuwa na wao wana sifa hizi na wanawake, kwa sababu wanawake ndo watu bora kuliko wanaume. Mwanamke ana daraja ngapi? Tatu. Man ahaqu nnasi bihusni sahabati qala ummuk. Mtume kamwambia mama, mama, mama. Kwa hiyo al-ummu madrasa in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raq. Mama ndo chuo, akiwa sawa mama kila kitu kinakuwa sawa. Nimesema hapa, behind every successful man there is a woman. Nyuma ya kila mtu aliofaulu yupo mwanamke. Sisi kufaulu kwetu kwa ajili yao. Ndio nimesema yule bwana aliulizwa, umefika fikaje hapa? Anasema alfadlu kullu alfadli yaudu ila zawjati. Baada ya muda yule mtu akaharibikiwa, akawa hana mbele wala hana nyuma, akaja akaulizwa tena, umefika fikaje huko? Sasa hivi, zamani ulikuwa hapa, sasa hivi umerudi chini, imekuwaje? Asema al-la'na kullu la'na taudu ila zawjati, laana zote zinarudi kwa mke wangu. Na hapa nilifika kwake yeye na hapa yeye yeye vile vile. Naam. Basi tumuombe Mungu atupe wake bora, atupe, atujalie ni wenye kupata maisha mazuri ya saada fi dunya wal akhirah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-saa.